Hiki ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu, jinsi nilivyokuwa na kumchukulia yule mzee, nilivyomheshimu, nimeshindwa kutembea na mke wake, na sio kana kwamba mimi siwezi kufanya hicho kitu, lakini niliheshimu na nikamheshimu nikizani kwamba huyu ni mtu ambaye anafaa kuheshimiwa, lakini ameona mimi kwamba ni mtu ambaye wa kunilipa haya ambayo ameamua kunilipa. Kakangu akaniambia, kwanza nikutie moyo mdogo wangu, na pia nikupongeze. Ni vijana wachache sana ambao wanaweza kuuluka huo mtego ambao wewe umeuluka. Vijana wengi wameingia kwenye tamaa ya maisha mazuri, unaona wana maisha mazuri, lakini kumbe ndani yao wanafanya uovu mwingi sana. Nikamwambia kakaangu, mimi najua Mungu alikonitoa. Najua hizi ni changamoto napitia na kuna mahali Mungu ananipeleka. Siwezi kutoa thamani yangu na utu wangu kwa ajili ya vitu vya duniani. Acha Mungu ajidhihirishe. Acha Mungu.